Kiukweli tatizo lilikuwa ni kubwa. Kata ya Msigani ina zahanati moja ambayo ni ndogo sana, ambayo iko kwenye mtaa wa Malamba Mawili, na kata hii ni kubwa na ina watu takriban 376,000, na kuna ongezeko kubwa sana la watu kuhama mijini kuja pembezoni. Kwa hiyo kwa jambo hili tukaliona ipo haja sasa ya kusogeza huduma hii ya afya karibu, na ndio maana tukaamua kujenga zahanati ili iweze kuisaidia zahanati jirani ya Malamba Mawili. Kiukweli ni jambo ni kubwa, na wananchi wanatoka hapa wanapata huduma za afya mbali takriban kilomita 10, na kwa hili tukaona haiwezekani. Serikali iko madarakani ni serikali sikivu, serikali ambayo inaelewa na inatambua nini wananchi wake wanataka kwa kipindi hiki. Tukasogeza huduma ya afya karibu, kwa sababu afya ndio kila kitu. Bila afya hatuwezi kufanya lolote ambalo linatukusanisha leo hii hapa. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuisogeza zahanati hii karibu, na kipekee itatusaidia sana, hasa hususan wananchi wa mtaa huu. Takriban yani jambo kubwa ambalo tunalitegemea kwenye zahanati yetu, mwezi wa tatu panapo majaliwa, ndani ya mwaka huu tunatakiwa zahanati hii iwe imeshaanza kufanya kazi rasmi kwa ajili ya watu kupata huduma zote za afya kwenye jengo hili ambalo umeliona leo hii.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Athmani Waziri Mwenda. Kwanza tunashukuru kwa hatua tulikofikia swala la zahanati. Zahanati hii nafikiri itahudumia mitaa mbalimbali ambayo haina huduma kama hizi, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumepunguza ule umbali wa kutoka pengine kwenda Kimara au kwenda Mbezi, lakini tumesha kupisha. Na kama tulivyosema, jengo tulilokuwa la serikali ya mtaa tunataraji Mwenyezi Mungu akitupa uzima, maana yake ni kulibadilisha kuwa jengo la mama na mtoto, na huduma sasa za kina mama kusumbuka mara nyingi zitakuwa zimepungua, zitapatikana.
Naitwa Mwanamisi Zuberi Msumari, ni mwenyekiti wa shina namba 3 katika mtaa huu wa Temboni. Kiukweli tumefurahi kama wananchi, kama wawakilishi wa chama. Zahanati hii itatusaidia sana, maana wakina mama na watoto walikuwa wanapata tabu sana huduma mpaka waipatie mbali, lakini kwa sasa tumesogezewa huduma. Kiukweli tumefurahi, tunampongeza sana diwani wetu na kamati nzima ya utekelezaji ambao umefanikisha kutuletea zahanati hii.